Bwana, yani ulikuwa Jumatano ikifika Instagram hapa kaliki. You know why? Because kila page utakaopita ilikuwa ina kitu kinaitwa WCW. Maana yake Women Crush Wednesday. Yani like watu walikuwa wanapostiana au wanapata nafasi ya kupost watu wanaokubali kinoma noma. Yani kama ikifika yani Jumatano na wewe yani amna mtu amekupost, amna chochote kimechotokea, yani it feels like you are super left out. Guess what? Kwanza Jumatano ndo the best day of the week. Why? Because as always Storm tunakutana saa 3 kamili usiku on Clouds TV, and today tutakuwa na bonge la panel tukifanya review ya miaka 10 ya Ali Mtola, lakini achana na hilo. You already know kwamba I look super fly. Ama nini? Najua nimependeza, right? As always, Miss Storm nasababishiwa glam zangu na Rehema Samo. Rehema Samo, you can get her on Instagram. Nasema namaanisha unaweza ukampata Instagram kupitia page yake ya Rehema Samo Hair and Makeup. And as always, my stylist and designer huyu si mwingine bali ni Juju House of Style, ambao wao wananipatia mimi these glams, naendelea kuwanyoosha. Sha, najua unakubali. So guess what? Leo kama nilivyokuambia kwamba ni Jumatano na tulivyokuwa back then tunakuwa tunaipatia kipaumbele Jumatano tukija kuangalia mtu gani amependeza au mtu gani ana crush kwako. Hivyo hivyo sisi kama Storm Trends kila Jumatatu mpaka Ijumaa saa 1 kamili usiku, basi Jumatano tunakuwa tunamchagua mdada ambaye sisi tuna crush naye na mdada ambaye tunahisi anaharibu, yani anatakiwa abadilishe swaga zake. Don't forget Storm Trend tunakupa infos na news. So info na news za leo tutaangalia nani tuna crush naye, nani anaharibu, mtu wa kutupa kule. So for a person, nianze na good news or the bad news? Either way, nitaanza na the good news. The good news ni kwamba today we are crushing from one of this beauty kutoka 254, namaanisha nchini Kenya. Tunavuka boda kinoma na taratibu zaidi. Leo tuko na Vera Sidika. Nani amfahamu Vera Sidika? Yule dada ukiangalia ile shape. We all know her stories. Tukiambiwa kwamba alikuwa mweupe, I mean, nilikuwa namaanisha alikuwa mweusi kinoma noma. Kama kamera ambayo director Sikos ameshika right now, lakini akaamua kwenda wapi? Kule States, akafanyiwa surgery na sasa hivi ni mweupe, yani mtoto light skin hapa na pale. Lakini that's not what we are here to talk about today. Leo tuko hapa kuongelea her style crush. Eventually mpaka sasa hivi utakubaliana na sisi kwamba Vera Sidika she's slaying, yani kuanzia nywele, kuanzia mavazi yake and everything. The other thing ambayo ametuimpress zaidi ni pale unapoangalia kwamba Vera anaweza akavaa tu crop top ya kawaida na jeans, then she be killing it. Unajua ule wimbo, she be killing it, she be killing it. I don't know, but all in all we love everything about her. Na nafikiria Vera ana set like a super milestone kwa ma celebrities wetu hapa Kibongo, kwa sababu tunajua tukiongelea wale mafashionista wa Kenya hatuwezi kumwacha Vera Sidika. It's about time pia wale celebs wetu wa kike kutupatia style kama hizi. I know we have watu kama Vimani na wengine, lakini wale social elites, wale wanaofahamika ki Instagram zaidi, isiishie tu kwenye picha, even in real life, show us more. Sasa ule muda wa bad news, ndugu yangu, what do I say? Mtu ambaye we are saying well, Women Crush Wednesday. Sasa kuna ile crush ya kuvutiwa na ile crush ya kuharibu. Yes, unafikiri nitakuwa namuongelea nani? I don't know, I guess, yani nashindwa kuacha kusmile, lakini ndo reality. Kwenye mtu ambaye anaharibu anabomoa kinoma noma, leo tupo na Queen Darleen kutoka WCB. We all know kwamba Queen Darleen ukienda pale kwenye bio yake Instagram, unajua wala follow on my bio, link on my bio. Hata mimi nakwambia right now, go to Instagram, tafuta Lilian Masuka kupata info details za show hii pale YouTube. Tafuta Lilian Masuka kwenye my bio, utakutana na link ambayo itakupeleka moja kwa moja kwa YouTube channel ambayo ni Lilian TV, then utasubscribe. Bana, Queen Darleen kwenye bio yake amesema yeye ni fashionista, yeye ni musician. What else did she say? Lakini hivyo kwamba ndo amevi-highlightia sana. Lakini mimi na my producer na timu yangu nzima, especially like Afrosag, tukawa tunajiuliza huyu Fashionista wa Queen Darleen umetokea wapi? Lakini kwa sababu tukiangalia kwenye trends news za fashion, yani kuonekana haonekani. Unajua ile wanavyosemaga utakuja kuamini ile siku ambapo unamuona tembo anapita kwenye tundu la sindano. So inakuwa very hard for us kuamini kwamba kweli Queen Darleen ni fashionista. Why? Simply because ukiangalia nywele zake they are always so off point. Tukirudi kwenye mavazi, rangi na coordination ni mbaya kinoma, sijui anakuaga kwamba anaitolea wapi. And it's been a very hard time yani kutoka kwetu and ina producer, ndio maana tukasema basi Jumatano tutakuwa tunafanya hivi. Jumatano we are giving you the best look na the worst look, ili huyu mtu mwenye the worst look akajifunza kutoka kwenye the best look. Anyways, keep on watching Storm Trends kila Jumatatu mpaka Ijumaa saa 3 kamili usiku on Clouds TV.